Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Na nafahamu kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo watu wamechoka kwa sababu ya swaumu. Lakini leo hapa leo kuna mawe makubwa makubwa mengi yamerundikana hapa, alafu mie kajiwe kadogo ndio nimeletwa hapa ili niwe sababu ya mie kupigwa.
Allahu Akbar.
Anapokuwepo Sheikh Msagati, anapokuwepo Sheikh Adam, anapokuwepo Sheikh Muya, anapokuwepo Sheikh Umar na wengine wote waliojazana huku, mie natakiwa nitayarishe sendo zao kuzisafisha mavumbi. Sio mie eti nje nikae hapa nzungumze, ni utovu wa nidhamu.
Inshallah. Takbir!
Na Shehe Wakata hapa kasema, ikiwa wewe nafasi yako sio, wape wenye nafasi waongee. Kwa hivyo kwanza namuomba radhi Shehe Wakata kwamba mie kajiwe kadogo niliambiwa leo nimpige kanga na kanga awe futari hapa, nipe ruksa.
Inshallah umepewa idhini Sheikh. Sheikh idhini Sheikh.
Ndugu zangu Waislamu wenzangu wa Kibwegere na maeneo mengine, kwa sababu tuna vyombo hapa vitaweza kutufikishia na maeneo mengine. Sie tuna matatizo
Naam.
na mtu wa kutusaidia katika matatizo yetu ni sie wenyewe. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kutanguliza kusema, wapo mashehe zangu wakubwa na mie sitaki kuwataja kwa majina wala kwa nafasi zao, kwa sababu wenyewe tayari wameshajitaja na wamechosheleza. Mie tena nkirudi huko na kuwa mchonganishi. Baada ya harakati zote za kupata jengo hili la msikiti, tukapata jengo lile kule juu, tuna eneo la kuweza kutayarisha maiti wetu, tuna madarasa ya kusoma ya kisasa, lakini bado watu wa Kibwegere, mwenyekiti wa msikiti huu na uongozi wake wote kwa jumla wake, wakasema bado ndio kwanza tumeanza safari, sasa tunataka twende mbele. Lakini waliponifuata nikawauliza, kwani mnataka tufike wapi? Wakasema nao, kwanza hatuna eneo la kutosha kwenye eneo letu, lakini jambo la pili, sisi tumekusudia tunahitaji taasisi hii iwe na nursery school, iwe na primary school, iwe na secondary school, iwe na chuo cha VETA, lakini pia tuwe na zahanati kwenye eneo hili. Hayo ndiyo makusudio yao na ndiyo wanayoyataka. Nikaambia ili walau basi tutafanyaje ili tuweze kupata walau hilo eneo? Wafadhili wamesema kwamba wapo. Msagati yeye kasema hata kesho mkiwa na eneo ile ataleta wafadhili.
Amina Rabbi, amina Rabbi.
Wakasema ili tuweze kupata eneo la kuweza kututosheleza kwenye majambo yetu hayo, basi walau tupate milioni 200.
Allahu Akbar.
Allah.
Tunazipataje? Wakasema kwamba sisi kuna kaeneo tumekosea. Kaambia wapi? Wakanambia kwamba wapo waliotutangulia wakaja wakatudanganya kwamba eti ukichanganya siasa na dini ni kosa. Kumbe siasa na dini ni mtu na mjomba wake. Sasa tufanyeje? Akasema wapo waliotusumbua. Wakina nani hao? Waliotaka ubunge, waliotaka uwaziri, wametusumbua. Leo tuwaite hapa, tuwaambie jambo letu, watutatulie. Wale mabwana sijui wameota, sijui wameota, sio fanyaje, wote Kwa nini wameingia mitini? Kwa sababu wanajua Waislamu wanataka kuchangiwa. Na nyie mkiambiwa mwe wanasiasa, nafasi hizi mchukue wenyewe kama alivyosema yule bwana pale, nyie mnasema hapana, tuachie wao. Mwisho wa siku tukitaka warudishe kile tulichowafanya wao, waje wanatukimbia. Kwa hivyo hili liwe ni somo kwetu watu wa Kibwegere. Ndugu zangu, huyu ni mwenzetu, ana nasaba za Kiislamu, huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Kama si mama yake huyu ni baba yake, ni Muislamu. Mimi huyu rafiki yangu sana, tunagombana tu mambo mengine kwa sababu yeye mjeuri na mie kiburi, hatuwezi kukaa. Lakini tukikutana kwenye mambo ambayo yanatuhusu sote, tunakubaliana, tunaelewana na jambo linakwenda
kabisa.
Je, hivi leo naambieni ukweli na wenyewe mwapiga salamu kwamba akasema hivi leo mkuu wa wilaya angelikuwa ni Muhammad Salmu Abdalla, angekosa kuja kupiga futari hapa? Semeni ukweli nyewe Waislamu, sije mkasema mimi nawaonea. Semeni ukweli. Lakini kwa kuwa yule ndugu yangu tena na bahati nzuri, kwa sababu mie yule bwana alikuwa mkuu wa wilaya ya Handeni kabla ya kufika hapa, wanajua vizuri hao. Kwa hivyo na mie nimekuwa mgombea wa ubunge kule mara mbili, ananifahamu vizuri. Sasa sijui kataka harufu kwamba Bashiri leo tunakutana, hata sijui.
Ana dharura sheikh.
Ana dharura inshallah, ana dharura.
Ana dharura.
Mbunge juzi tumsiwatetee, kwanza tuwaambie wajue kwamba tumechukia. Mbunge kapata ubunge juzi na waziri kapata, si ndivyo sivyo? Hivi tunapomuita wapiga kura wake tunakosa? Hivi na yeye ni wakukosa kuja hapa? Hivi na yeye wakukosa hata kutuma mwakilishi? Maana yake hatutaki. Mwenyekiti, mpigie simu kama unaye, mwambie watu wa Kibwegere wanasema umewakataa. Huo ndio ukweli. Na
Takbir. Allahu Akbar.
pale unapoingilia mwiba utolee hapo hapo. Mie habari ya kesho sina bwana. Mie habari zangu ni za leo, ni za hapa hapa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo na kwa kuwa wao wamekataa, na sisi tunahitaji milioni 200. Ndugu zangu, milioni 200 ni mzigo mkubwa, lakini tukitiania leo tunaianza safari, na mimi ni imani yangu.
Amin ya Rabbi.
Leo tunaanza safari hapa na tutapunguza hilo gepo, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 Mwenyezi Mungu atashusha neema na hapo tutakuwa tumefika.
Allahumma amin.
Takbir.
Sasa kule kwetu sisi tunapotoka kuna kausemi kanasema aliyefiliwa ndiye anayevimba macho. Ndivyo eh? Haiwezekani ukasema wewe ndio umefiwa na baba yako alafu wewe ndio kwanza unakwenda kujificha pembeni, hata kwenye jamvi huonekani. Lakini sisi tuko wawili hapa na ndugu yangu niliyowaambieni kwamba mkimuona anaonekana yeye sio Muislamu, lakini mie namjua ni Muislamu. Bahati nzuri na bahati mbaya ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Bahati nzuri, bahati mbaya, yeye pia kapigania hapa. Sawa sawa eh? Sasa kwenye sadaka hii ya kutafuta milioni 200 naanza mie na yeye namtajia na yeye atatoa tu.
Allahumma amin.
Jazakallahu khair.
Yaani wewe leo usiseme, mie ndio nasema.
Inshallah.
Na wewe siku nyingine ikija uko sema na mie nitatekeleza.
Naam.
Mia ya kwanza nasema naahidi kutoa milioni 1.
Takbir. Takbir.
Nani anarekodi? Nani?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yeye atatoa milioni 1.
Takbir.
Wengine sintowasemea kwa sababu huyu ni mwenzangu, mie na yeye tunatoka sehemu moja.
Mie na yeye wote ni wanasiasa.
Shehe anaomba maiki. Anasema taja ni ndogo sana.
Kwa hivyo mie milioni 1, yeye anasema milioni 1 ndogo, anataka aongeze zaidi. Mwenyekiti karibu.
Anasema hiyo ndogo sana.
Asalamu alaykum.
Miezi 6 anaweza katoa hata 10.
Wasalamu alaykum.
Takbir.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa. Kama alivyosema, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, natokana na wananchi.
Naam.
Naomba niseme mkuu wa wilaya atachangia, ni huzuni wamepata. Mbunge atachangia, ni huzuni wamepata.
Amin ya Rabbi.
Kwa hiyo hao wote ndugu zangu Waislamu nitafikisha salamu na watachangia.
Inshallah.
Tutaleta majibu pia.
Diwani atachangia. Wote ambao wametokana na kula zenu hawajawatupa, wapo pamoja na sisi. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli.
Kwa heshima kubwa nakupa, umeniambia nitoe milioni 1. Mwenyezi Mungu atubariki mimi na wewe, tujitahidi hizo milioni 2 tuzitoe inshallah.
Imepita hiyo. Takbir.
Naam. Nilitaka kufikiri hata kuniambia 100,000. Nimwambie kwenye kiti hapa unyanyuki. Naam. Mie na mwenyekiti tayari tumeshaweka ahadi ya kuchangia shilingi milioni 1 moja. Hapa tupo wengi Sasa yoyote ambaye limemgusa naomba aje hapa achukue maiki na yeye aahidi anachangia kiasi gani.
kabisa.
Mwisho wa siku tuweze kuona leo tumekusanya nini.